Kenya imeingia kwenye wiki ya mwisho ya kampeni za uchaguzi utakaofanyika Agosti 8, wakati wapinzani wakuu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wa NASA wakichuana vikali. Sintofahamu ya kifo cha meneja wa teknolojia ya habari ndani ya tume ya uchaguzi IEBC Chris Msando imeibua hofu na wengine kuanza kurejea vijijini wakiogopa machafuko. Mkurugenzi mpya wa mawasiliano wa ikulu ya White House Anthony Scaramucci aliyehudumu kwa siku 10 amefutwa kazi. Scaramucci amekosolewa kwa kuwazungumza vibaya watumishi wenzake wa ikulu kwa mwandishi wa habari. Mkuu wa utumishi wa umma John Kelly alifikia maamuzi ya kuondolewa kwake. Qatar imewasilisha mashtaka kwa shirika la biashara duniani WTO dhidi ya mataifa matatu kati ya manne yaliyokata mahusiano na taifa hilo. Inadai yamekiuka sheria na makubaliano ya kibiashara. Hatua hiyo ya Qatar inatajwa kama inaweza kufungua upya kurasa wa mazungumzo ya usuluhishi. Polisi wamemwagwa nchini Liberia kuimarisha usalama wakati wa kuanza kwa kampeni za uchaguzi wa kwanza wa urais na wabunge tangu kumalizika mzozo wa 2003. Wagombea 20 ikiwa ni pamoja na mwanasoka maarufu George Weah wanagombea wakati rais wake Ellen Johnson Sirleaf aking'atuka. Na tamasha la michezo kwa nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa limemalizika mjini Abidjan. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amesifu mafanikio yake na kutaka ushirikiano. Tamaduni pamoja na wasanii mbalimbali walishiriki ufungaji wa tamasha hilo.